Kwa hiyo kikubwa tulichofanya ni kuweza kubuni njia ya mbadala ambayo ya dharura kwa mazingira ya uharaka uliopo, kwa sababu watu wanahitaji kuendelea na safari, ndio tukabuni njia sasa ya kupitia Songea, kwa maana ya kupitia Songea, mkoa wa Njombe, maeneo ya Makambako, Iringa, kwenda kufika Dar es Salaam, kwenda na kurudi kwa kupitia njia hiyo ambayo kwa mazingira yaliyopo kwa kweli umbali unaongezeka takriban mara tatu ya umbali ambao uliokuwa kwa njia hii ya kupitia Kilwa, njia ya kawaida.
Ndiyo. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo tumejaribu kusimamia ni kuhakikisha kwamba angalau kwa sababu umbali umeongezeka, basi msafirishaji, gharama za uendeshaji zitaongezeka. Kwa hiyo nauli yetu haijapanda, lakini tumesisitiza kwamba wasafirishaji wasitoze nauli zaidi ya ile nauli ya ukomo iliyowekwa kwa kilomita moja.
Na okay.
Na kwa sababu umbali umeongezeka, kwa hiyo kidogo nauli kwa kiasi fulani nauli imeongezeka, kwamba mfano kutoka Lindi mpaka Dar es Salaam ilikuwa kwa mtu anayetoka Lindi anayeshukia Temeke, zamani nauli ilikuwa 30,000 ndio bei ya ukomo kwa daraja la kati, kwa sababu kuna kilomita 470, lakini sasa kilomita zinaongezeka kutoka hizo 470 mpaka kilomita 1552.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na nauli sasa inaongezeka kutoka 30,000 mpaka 105,000. Hiyo ni bei ya ukomo. Lakini tunashukuru wasafirishaji kwa kweli, mpaka sasa hivi tuna taarifa tunazofuatilia ni kwamba wanatoza chini ya hiyo bei ya 105,000, wapo wanaotoza 95,000 na wastani kama huo.
Ndiyo. Mm.
Kwa hiyo tunaendelea vizuri kufuatilia ili kusiwe na ulanguzi, kwa maana ya kwamba kuna baadhi ya watu ambao sio waaminifu, pengine wangetaka kutumia nafasi ya changamoto kama hizi kuweza kuwaumiza zaidi wa abiria.
Mm.
Kwa hiyo tunafuatilia kwa ukaribu sana, na pia tume